Tunapenda kusikitika kwa namna gani ambavyo sheria tulizozitunga wenyewe kama nchi tunashindwa kuziheshimu. Sheria ambazo tumezitunga kwa ajili ya kusimamia na kutoa haki katika mifumo yetu ya haki tunashindwa kusimamia, badala yake taasisi na mifumo ambazo zinapaswa kutoa haki ndio zinaonekana zinakiuka haki za watu. Tunapozungumza leo takriban ni siku ya 5 sasa inakwenda toka waandishi Baraka Lucas anayeripotia Jambo Arusha pamoja na Watetezi TV kutoka Arusha pamoja na Bwana Ezekiel Molel anayeripotia chombo cha Manara TV wakiwa vizuizini mwa jeshi la polisi mjini Arusha. Kinachotusikitisha ni kwamba tumekaa vimajuzi na kuzungumza masuala ya usalama wa waandishi wa habari na namna ya kuzingatia haki za waandishi wa habari wakati wote wanapokumbana na changamoto wakati mwingine za kisheria. Tunafahamu kabisa kwamba huenda waandishi wa habari wanafanya makosa, hatukatai. Kufanya makosa ni jambo lingine, lakini kutendewa haki katika mifumo ambayo inasimamia wale watu wanaoonekana kuwa au watuhumiwa, watu wanaoonekana kuwa wamefanya makosa, mifumo isiposimamiwa vizuri, basi tunaanza kutengeneza makosa mengine yanayofanywa na wanaosimamia sheria na mifumo hiyo. Kwa hiyo ninachotaka kusema hapa ni kwamba tumevumilia ndani ya siku zote hizi tukishauri kwamba hawa watu wapelekwe kwenye mamlaka zinazohusika au wapewe dhamana, kwa sababu hawa watu wanashtakiwa kwa kuendesha mitandao ya kijamii bila kusajili katika mfumo ule wa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA. Sasa katika hali ya kawaida makosa yale ni makosa ya kawaida, sio serious offenses, sio makosa ambayo hayana dhamana. Na polisi kwa mujibu wa sheria ya kwetu hii ya mwenendo wa makosa ya jinai, kuna kitu kinachoitwa dhamana ya polisi. Sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai imewapa mamlaka jeshi la polisi kutoa dhamana kwa watuhumiwa ambao wako mikononi mwao bado hawajawafikisha katika mamlaka za kimahakama. Na sababu zimeelezwa vizuri katika vifungu kuanzia 65 kuendelea, namna gani jeshi la polisi linaweza likatoa dhamana. Kwanza kwa makosa yale ambayo hayana yanastahili kupewa dhamana. Lakini jeshi la polisi lina, kwa mujibu wa sheria hii kifungu cha 25, wanapaswa kukaa na mtuhumiwa kwa masaa yasiyozidi 24. Ndani ya masaa 24 wanapaswa either wao wamempa dhamana ya polisi au wao wamemfikisha mahakamani ili aweze kupata dhamana ya kimahakama. Sasa kitendo cha kutukaa na watu watuhumiwa kwa muda mrefu imekuwa ni tabia katika nchi yetu ya muda mrefu. Wapo watu wamekaa zaidi ya wiki 3 kwenye vituo vya polisi kinyume na sheria. Yaani ni uvunjaji wa sheria wazi wazi kabisa. Watu wanajua kabisa nini sheria zimeelekeza, lakini wanakaa na watuhumiwa kwa muda mrefu. Na kukaa na watuhumiwa mle ndani ndio mambo mengine huwa yanatokea mle ndani. Watu wanateswa, wengine wamepoteza maisha yao. Kunaleta mazingira ambayo mwisho wa siku haki za watu zinavunjwa. Mtuhumiwa kama mtuhumiwa kwa mujibu wa ibara ya 13 ya katiba hana haki na anapaswa alindwe. Kwa hawa waandishi wawili hawa, hata kama wana makosa, si hatutetei makosa waliofanywa. Kama wana makosa twende mahakamani wakashtakiwa kwa makosa yao. Lakini kwa kitendo cha kukaa nao siku zote hizi kana kwamba wamefanya makosa ya mauaji, makosa makubwa kabisa ambayo hayana dhamana, ni kosa kubwa sana la kisheria. Ndio maana nasema tuache kuvunja sheria tulizozitunga wenyewe. Haiwezekani vyombo vinavyopaswa kusimamia sheria ndio vinaonekana vinakiuka zaidi sheria tunazosimamia, wanazopaswa kuzisimamia. Hawa vijana kulikuwa kuna option zifuatazo baada ya kuwakamata ndani ya masaa 24. Kama wameona kwamba hawana kosa lolote, wanapaswa kuwaachia. Ndani ya masaa 4 kama wameshaona wana makosa, wafungulie mashtaka, wapeleke mahakamani. Kama bado walikuwa wanaendelea kujiandaa, wana uwezo wa kuwapa dhamana ya polisi na kuwaita siku ambayo wako tayari kwa ajili ya kuwapeleka mahakamani, kwa sababu makosa haya ni makosa yenye dhamana.
Lakini yote haya matatu yameshindikana kufanyika. Taarifa zinazotolewa za jeshi la polisi hazina maelezo. Ukiangalia vifungu hizi, sababu za kukataza, condition, sababu za kukataza bail, sababu za kukataza mojawapo lazima itolewe kwa maandishi. Kwa nini polisi mmenyima dhamana? Kwa nini mmeendelea kumshikilia mtu kituoni? Na kama mmenyima dhamana, mwenyewe mkinyima dhamana, muda wenu wa kukaa nao na hao watu ukiisha, mnapaswa mweke utaratibu wa kwenda kuomba dhamana kwa kupitia magereza. Kwa sababu tunachosema ni nini? Ni kwamba polisi hamna maeneo ya kukaa na watu kwa muda mrefu. Zile selo, zile custody hazikutengenezwa kukaa na watu zaidi ya masaa 24. Polisi hamna vyakula. Polisi hawana mafunzo ya kukaa na mahabusu, kukaa na mahabusu au na wafungwa. Polisi hawana mafungu ya kulisha mahabusu. Polisi hawana vituo vya afya. Polisi hawana mazingira yote yale ambayo yanapatikana magereza. Na ndio maana tunasema polisi msikae na mtu kwa muda mrefu, kwa sababu nyinyi kwa mujibu wa mfumo wetu wa haki jinai sio kazi yenu. Chombo ambacho kina mamlaka ya kukaa na watu, wamefundishwa kukaa na watu, wana vifaa na rasilimali za kukaa na watu, wana vyakula, wana matibabu, vituo vya matibabu, wana kila aina ya huduma za watu, ni magereza. Sasa unakaa na mtu siku 5, wako watu waliokaa karibu kitatu. Unajiuliza polisi, si tunafahamu ufuatiliaji wetu wa muda mrefu wa kukaa na watu ni kwamba polisi baadaye wenyewe wanaanza kuchangishana, kununulia watu chipsi, kuwapa watu maji, kwenda mtaani kwenye magengeni kuwachukulia chakula, kinyume kabisa na taratibu za nani, kwa sababu hata kile chakula unakwenda kununua kule tunaweka gani kwamba kiko salama. Lakini mifumo wetu wa kukaa na watu huko magereza, tuna jeshi moja nchi hii ambalo lina mamlaka ya kukaa na watu, na ni jeshi la magereza. Ndio limefundishwa, ndio lenye misingi ya maadili ya kukaa na watu na vifaa vyote viko vya kukaa na watu. Mtu akiugua kuna huduma ya kwanza, kuna vituo vya afya kule magereza. Kule magereza kuna vyakula vinapikwa, watu wanakula. Kule magereza kuna maeneo ya kulala, makazi ambayo tunatembea mara kwa mara kukagua kama yanaendana na standard zinazotakiwa. Sasa polisi, vituo vyetu hivi ambavyo havina hata godoro, unakaaje na mtu siku 5? Haya ni mateso makubwa kwa watuhumiwa. Hatuwezi tukawa tunatesana kama nchi wakati tuna mfumo ambao uko tayari umeelekeza kwamba mtu kama anapaswa kuwa mahabusu akakae wapi. Ni selo ipi mwahi kwenda kukuta kwamba ina kitanda? Ni custody gani ya polisi umeweza kukuta kwamba ina mazingira mazuri ya kukaa mtu siku 5, siku 4, wiki, wiki 3? Na ndio maana kila mtu anayekaa kwa muda mrefu kwenye vituo hivi vya polisi lazima atoke ni mgonjwa au afarikie mle ndani, afie mle mle ndani. Tunazungumza kwa uchungu kwa sababu hivi vitu tumezungumza, tumerudia. Tume ya Rais Samia imeundwa, wamezungumza haya mambo kwa uchungu kabisa na kwa mapana. Haya mambo wamesisitiza haya mambo yasifanyike. Tumetunga, tumebadilisha maboresho yetu. Hii ni sheria ya 23, maboresho. Sheria zetu za nchi zote zimeboreshwa kwamba usikamate mtu kabla hujafanya uchunguzi, ili kupunguza kwenda kuwarundika watu kwenye vituo vya polisi au kwenye mahabusu wakati hujajiridhisha kwamba amefanya makosa. Kumtuhumu tu mtu kwamba ana YouTube ya bure, tena YouTube hata sio sisi tumetekeleza, unaenda kumweka ndani miaka siku 5 na zaidi, kiasi kwamba kitu ambacho tungeenda ungemwambia wewe umetuhumiwa na makosa haya na nini, jidhamini, Jumatatu tukutane mahakamani. Kwa nini tunazivunja sheria ambazo tumezitunga? Au tuachane na hizi sheria tu tunaendesha mambo yetu kiholela? Sheria zimeshatuelekeza vizuri, tuheshimu sheria. Unamkamata mtu kwamba hajavunja sheria, alafu wewe unayemkamata unavunja sheria. Nini maana yake hii? Tunaomba wale waandishi, jeshi la polisi, IGP na wengine wote, wale waandishi wapewe dhamana ya polisi, wapelekwe mashtaka yao mahakamani.
Au wapelekwe mahakamani ili wakapate dhamana ya mahakamani kama jeshi la polisi limeshindwa kuwapa dhamana. Mpaka kesho haya yasiyofanyika, sisi tutakwenda kuililia mahakama kwamba waitwe jeshi la polisi waeleze kwa nini wanakaa na watu kwa muda ambao ni kinyume na sheria. Na haya tumeshafanya mengi sana. Bahati mbaya wakati mwingine mahakama huwa zinashindwa kutenda haki. Kuna watu walishakaa wiki 3 hapa hawajulikani, wako polisi, vituo vya polisi. Ukienda mahakamani kulalamika, unashangaa kabisa majibu yanayotoka mahakamani. Na aliyekaa ni mwanasheria aliyesoma pale, anatoa uamuzi ambao anajua kabisa kwamba ni kosa kwa mujibu wa sheria kukaa na mtu zaidi ya muda ambao uko kwa mujibu wa sheria na katiba. Kukaa na mtu kituoni pale ambapo si stahiki yake, unakuwa umemvunjia haki zake zote. Ni afadhali mtu akakae mahabusu kule, kwa sababu zile huduma za kibinadamu, humanitarian support, zote anazipata kule. Ni very unfortunately kwamba we are not following the law that we have created on our own. We are not respecting rule of law in our country. Sheria tumezitengeneza wenyewe, katiba ni ya kwetu wenyewe, lakini tunaivunja wenyewe. So we are calling the Inspector General of Police to order police officers in Arusha to either grant bails au wawapeleke mahakamani on time. Mahakama itakwenda kuamua kama wana makosa au hawana makosa. Tusiwape watu makosa kwa kudhania, kwa kufikiria, wakati tuna mfumo ambao umeshatengenezwa wa kuamua nani awe na wa kuamua nani ana makosa. Ndio maana narudia kusema kwamba hatuna tatizo kama waandishi wana makosa. Tatizo letu ni kuona namna gani mifumo, the processes to justice, tunazivunja. Utaratibu wa kufikia haki hautuuzingatii kabisa. Pamoja na effort na mapendekezo watu tume kadhaa zilizoundwa, lakini bado mfumo wa utoaji haki unachezewa sana kwa maslahi ya wachache.